Tuanzie Konki Master ndo tayari kashapewa hiyo.
Washampa nickname. Yanga wanachelewa.
Tuanzie hapo hapo kwa Mayele ambaye wamemwambia thank you na tayari ametambulishwa rasmi kule Misri. Pyramid tunaambiwa ametua kule.
Wamemtangaza kwa Mayele. Nadhani kila timu, kila upande umepata inachostahili. Pyramid wamepata mshambuliaji mzuri. Mayele amepata dili zuri yeye kama yeye, kwa sababu mshahara wake nadhani utakwenda juu. Sidhani kama Mayele atakosa labda milioni 40 kwenda juu per month. Yanga wamepata pesa nzuri, na samaki mkubwa huwa anamla samaki mdogo. Ilipofikia Yanga walikuwa wamuwezi Mayele, kwa sababu sio kwamba wametaka kumuuza, wenyewe wameonyeshwa hii au yeye alikuwa na mkataba na Yanga Mayele, lakini hata yeye alivyoonyesha ambacho maslahi yake binafsi kati yao Yanga, yani hapo ilikuwa lazima mwambie bwana, wewe unaweza ukaenda, sisi huo mzigo hatuwezi kukulipa. Inawezekana B2 hatuwezi kuzitaka za Pyramids, lakini hii kukulipa sisi kusema kweli itakuwa labda milioni 60 kwa mwezi. Kwa hiyo Yanga wamenyosha mikono juu, na Waarabu wanazionea timu zetu za Tanzania ofa wanayotoa kwa mchezaji mwenyewe, klabu yenyewe na salenda, ofa mnayopewa nyinyi wenyewe, nyinyi wenyewe mnanyosha mikono juu. Kwa hiyo nadhani kila upande umepata ulichotaka. Yanga wamepata hela nzuri, Mayele amepata dili zuri, Pyramid wamepata mshambuliaji mzuri ambaye ni nadra sana kwa soka la ndani la Afrika. Washambuliaji sio wengi sana. Position nyingine unapata watu kirahisi, ila wafungaji tena katika level of proof yeye ya shirikisho ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo nadhani na performance iliyompeleka kule kwa Misri nadhani ni ya shirikisho zaidi kuliko hata ligi. Ligi si watasema labda alikuwa anaonea huko, lakini 8 goals kutoka katika timu mbalimbali za Afrika, hiyo ndio imewaconvince kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kutetema ni mwisho jana kwenye ile tangazo ametuaga na mtetemo. Najua roho inakuuma Adela, lakini sindano ikuingie, ndivyo maisha yalivyo.
Nani imeniingia kweli. Maisha lazima yaendelee do.
Miquissone kwenye ubora wake Waarabu walio kumchukua, Chama wakamchukua. Kwa hiyo na sasa hivi tengeneza hata huyu Konkoni akitupia goli zake 7, sijui Konki Master goli 8, unaweza ukadumu naye msimu mmoja tu.
Konki Master. Biashara ikaishia hapo.
Biashara kaishi hapo. Nyinyi mnaonea Coast huko, mnaonea sijui Ruvu Shooting, mnaonea Singida, na kuna wakubwa wenu huko North wanasubiri tu mwalishe. Nyinyi ni feeder club, ni club ambayo mnazalisha, yani mnalisha wakubwa. Ndivyo mpira ulivyo.
Inauma lakini Oscar.
Mayele atawamisi sana wananchi nje ya uwanja na wananchi watamisi sana Mayele ndani ya uwanja.
Yeah.
Yanga walikwenda karibu season 4 pasipo kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara wala kombe la shirikisho wala taji lolote lile kubwa. Lakini ujio wa Mayele umekuja kuleta impact kubwa na Yanga wamerejea sasa kwenye ufalme wao, kwa sababu Yanga ndio mfalme wa soka la ndani hapa nyumbani Tanzania. Hakuna timu nyingine yoyote ile inamkuta Yanga kwenye soka la ndani, na ndio maana haishangazi kuwa ametoa ubingwa wa ligi kuu mara nyingi zaidi kuliko timu nyingine yoyote hapa nchini. Lakini pia wananchi walikuwa wazalendo kwelikweli kwa Fiston Mayele. Nadhani moja kati ya maeneo ambayo Mayele ameishi akionyeshwa mapenzi makubwa kuliko hata kwao ni hapa nyumbani Tanzania. Ukienda Misri, kwanza Pyramids sio timu kongwe, sio timu kubwa kule Misri.
Yeah.
Yaani ni kama umeenda Azam FC, si kwa dharau lakini ni kwa historia na mafanikio. Kwa hiyo Pyramids ni matajiri. Ni watu ambao wana mzigo mrefu lakini hawana wananchi. Wananchi kule
Okay.
Yeah.
wako Ahli, wako Zamalek.
Zamaleki.
Huku ndiko ambako wananchi walipo. Kwa hiyo kuna mapenzi na treatment ile ya kistar. Kuna siku moja nilikuwa napiga story na Haji Manara, alikuwa amefanya ziara yake, amesafiri, amekwenda barani Ulaya. Akawa anaongea tu na mambo yake ya kiwehuwehu wakati mwingine. Anasema nimemisi sana, nimekaa Ubelgiji, nimemisi sana kupiga picha na watu.
Sasa Watanzania walikuwa walikuwa wanamuomba picha.
Unajua huko Ubelgiji watu hawana time na wewe, hawana shughuli na wewe. Vile vitu kwa mtu ambaye amezoea yale maisha. Na Tanzania huwa tunakwenda extra miles. Mpira wetu wa Kitanzania na maisha yetu ya Kitanzania kwa ujumla bado yana hela nyingi sana za bure. Yaani kwa nchi ambazo mimi nimewahi kwenda, Tanzania ndio nchi pekee ambayo unaweza ukaamka tu asubuhi mtu akakutumia 500,000 kwenye simu. Na hakuna kitu chochote. Unaweza ukaondoka umekwenda sehemu ya starehe Na ukafika mtu akafoot na kila kitu.
Akakununulia vinywaji.
Unaweza ukaenda sehemu mtu akalipia hotel, unaweza ukaenda sehemu mtu akalipia ticket ya ndege, unaweza ukaenda sehemu ukapewa upekee wa kusaidiwa kwenye huduma na watu wamekaa kwenye foleni. Kwa hiyo tuna mapenzi ambayo ya Utanzania, utu ambao huwezi kupata kirahisi kwenye nchi nyingine.
Ya Utanzania utu, yes. Pata sehemu.
Na bahati mbaya hivi vitu watu huwa hawaviweki kwenye kuviconvert gharama yake into money.
Yeah.
Ni rahisi sana kulipwa milioni 20, milioni 15, na wakati Tanzania ulikuwa unalipwa milioni 4, milioni 5, ukaona umepiga hatua. Lakini utakuwa umepiga hatua kwa maana umehesabu pesa cash. Ukihesabu utu, gharama yake pengine ni kubwa zaidi ya hiyo. Ndio maana nikasema Mayele atawamisi wananchi nje ya uwanja na wananchi watamiss Mayele ndani ya uwanja.
Lakini Oscar, unajua ambacho Pyramid, timu kama Pyramid inachofanya au sasa hivi Saudia Adelas, unasikia watu wanunuliwa kwa hela nyingi, wana compensate. Yaani haya ambayo unahamisi hapa wao wamekuwekea kwenye mshahara. Mimi naamini tofauti ya mshahara ingekuwa ni shilingi milioni 3 kwa mfano, Mayele ingebaki Tanzania.
Hela sio kila kitu Edo.
Kwa maana ya kwamba angepima na haya anayosema Oscar of course, lakini kuna watu wanakutia gepu. Kwa mfano Saudia, maisha yao yalivyo.
Kwa gepo hapo
Ronaldo alipewa alikuwa wa kwanza kwenda kule kama mchezaji mwenye jina kubwa sana. Wale jamaa wakaweka hata sheria maalum kwa sababu yule Georgina hajamuoa na kule uruhusiwi kulala na mwanamke ambaye sio mkeo nyumba moja.
hujamuoa.
Yes. Kwa hiyo wao wakaweka ile pap maalum kwa Ronaldo tu. Nadhani na wengine itakuwa wamepewa hiyo nini, tunaweza tukasema, tunaweza tukatumia lugha gani unapopewa upendeleo maalum hivi? Sasa privilege maalum,
Sijui kama ni privilege, ni speciality, unapewa upekee yani.
Kipaumbele pekee.
upekee fulani nadhani, lakini na kuna maisha mengine hamna pombe. Sio sheria za Saudia zilivyokuwa ngumu ngumu, ila wachezaji wote wanakimbilia pale kwa sababu mzigo unawekewa, unasema bwana mimi ngoja nivumilie, ila likizo Ibiza itanikoma.
Mzito.
Wana compensate zile hasara za kisaikolojia ambazo wanaingia kwa kwenda kuishi Saudia na Ukristo wako sijui nini nini, na kuna vitu una sacrifice kuviacha ili ukapate hiyo hela. Nadhani na inapofika swala la Mayele, mimi najua Misri nimeenda kama mara 3. Lifestyle ya kule kama anavyosema Oscar, hata angekuwa anacheza East mkubwa ambazo zina mashabiki wengi, lakini lifestyle ya kule na ya Tanzania una prefer zaidi Tanzania. Ila sasa kile kibunda ndicho ambacho jana amesema changamoto mpya. Amekiangalia anasema hii ina compensate hata ya maisha yangu ya haya maisha yangu haya ya Tanzania haya matamu, lakini hii siwezi kuacha.
Kuacha.
Kuna sehemu inabidi ukompensate. Hata mimi kuna nchi anasema hii siwezi kuishi, ndugu yangu Mauritania. Lakini kama unapewa milioni 70, unapewa milioni 60 ile nchi kwa mwezi, utasema da bwana mimi ngoja nikae hata mwaka tu.
Sitaki hata kupasikia kule.
Starehe nitaenda kufanya Tanzania hata kwa hizo wiki 3 4, lakini hela siachi. Wanajua kabisa kwamba wewe hapa.
Huyu sikaleta hiyo story ya Mauritania. Mimi nilienda naye kama miaka miwili hivi iliyopita na tumeenda kazini wiki mbili. Edo aliondoka akaenda Uturuki akaniacha. Maisha tulikuwa na kazi ya wiki mbili, mimi na Edo tumeenda Mauritania.
Ilikuwaje?
Tulifika kule akuishiki. Mimi nimekaa wiki mbili, huyu kakimbia kaenda Istanbul.
Hapa
Mimi nimemkuta Taki yule. Na tumeenda kufanya kazi.
Si hela Edo.
Na tulipewa na kuna hela tulipewa. Alikimbia akafika Istanbul, ananipigia picha. Oya.
Sasa Oscar kwa mfano Mauritania mtu anakupa milioni 40 kwa mwezi, utakataa?
Inanitia majaribuni.
Kuna timu pale au kuna media imekuita bwana, tunataka mtangazaji wa Kiswahili, mchambuzi wa Kiswahili, milioni 40 hapa kwa mwezi.
Na ugumu wake huo huo.
Mwenyewe na ugumu wake mwenyewe utapiga, utasema utasema bwana liwalo na lio, mimi nitakata mwaka. Kwa hata Mayele anajua Mayele sitakuwa ameenda amecheza Misri wapi wapi wapi.
Nikirudi na mzigo wangu.
Wewe vipi milioni 40 wewe na kupeleka Mauritania?
Naenda.
Kule Nouakchott.
Naenda.
Unakumbuka kule Nouadhibou ulianzia
Ndio kabisa. Naenda sasa nitakompensate. Najua mwaka utanitoa.
Uhakika.
Unajua kuna siku tumetaka kutekwa kule. Tulienda mji mmoja, sijui kama natamka vizuri, kama Dar es Salaam ya kwao inaitwa Nouakchott. Halafu mkifika mnaenda kama Singida hivi panaitwa Nouadhibou. Wakati tuko kule, unajua Mauritania inatajwa kama nchi ya mwisho kufanya abolition of slave trade.
Mpaka miaka ya 80.
Yeah.
Na ziko yani Nchi ya mwisho duniani ile kutem kwamba
Wanasema mpaka leo kuna watu wana wafungwa.
Yes.
watumwa ni jinai. Yani ilikuwa nchi ya mwisho kutem kwamba ile ni jinai. Na ziko hisia ambazo hazijathibitika kwamba ile biashara bado maeneo ya Kaliua
Bado inaendelea.
Zinaendelea, mtu ana watumwa wake.
zinaendelea, yani Kaliua ya kule yani, unaona. Sasa siku moja tuko na jamaa tuko mtaani, kaja rafiki yetu mmoja hivi kama West Africa, anaongea Kiingereza. Unajua sasa wanaongea Kifaransa na Kiarabu, kwa hiyo lugha gongana. Ukutana na mtu anaongea Kiingereza kama anakusaidia saidia kidogo.
Unajua mwenzangu
Sasa yule jamaa usiku kuna sehemu hivi anataka kama kwenda kutupeleka, tunatembea umbali mrefu, hedo kama anaanza kustuka yani, bwana huku tutapotea.
Jana na leo. Jana na leo.